Ni baada ya kufariki kwa Bi Amina Idi aliyechomwa visu sehemu mbalimbali za mwili wake mkoani Geita na mme wake aitwaye Mashaka Jeremia. Ndugu wa marehemu kutokea Dodoma ambaye pia ndiye msemaji wa familia Bakari Hamza amesema wamesikitishwa na kitendo cha kinyama kilichofanywa, huku akiomba jeshi la polisi mkoani humo kufuata mkondo wake. Akizungumza mara baada ya kukamilisha shughuli ya kuuaga mwili wa marehemu iliyofanyika nyumbani kwake, ndugu Hamza ameiomba serikali kushirikiana katika kusafirisha mwili wa ndugu yao kupeleka wilayani Chamwino mkoani Dodoma kwa ajili ya mazishi ya ndugu yao, ambapo wanatarajia mwili huo kusafirisha leo kwenda kuzikwa mkoani Dodoma. Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa mtaa wa Mkoani ndugu Salvatori Paul amesema kitendo hicho hakifai katika jamii, huku akiwataka kina mama ambao walio na migogoro ndani ya ndoa kutoa taarifa katika ofisi yake.
Lakini huyu aliyokwisha kutoweka katika maisha ya kidunia ni mtoto wa dadangu, maana yake ni mjomba. Na baada ya kupata taarifa juzi, mnamo tarehe 31 nadhani ilikuwa ni juzi. Basi baada ya kupata hizo taarifa ya huyu mtoto wa dadangu kachomwa na kisu na mume wake, ndipo hapo tulipoendelea kupeana taarifa kutoka wilaya ya Kiteto kuelekea wilaya ya Chamwino vijijini. Na baada ya kukusanyika, ilibidi tuendelee kuchakata kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na hii safari, lakini tulijaribu kuchakata kumleta mheshimiwa pale pale wilaya ya Chamwino vijijini, nikamleta mheshimiwa diwani aweze kutusaidia. Ni kwa namna moja ama nyingine hii familia ni hali duni, ili mradi kwa sababu hili tukio limetokea ambalo litakuwa ni la kisheria, kwa maana ni jinai ambayo tunasema kwamba mtu tayari kisha muua mke wake. Sasa tukawa tumemuunganisha yule bwana, tukamwambia bwana, tutafutie huko huko Geita tupate walau katika huo mtaa, walau balozi au ni mwenyekiti wa mtaa. Tuliendelea kusubiriana. Kuna dada mmoja ambaye sitomfahamu kwa jina alijaribu kuzungumza na sisi takriban kama masaa matatu manne, tukihojiana hapa na pale, ndipo kututafutia huyu bwana, nami nikawa nimemleta yule mheshimiwa diwani wa hapo Haneti. Kufika pale ndiko tukapata mawasiliano kuongea, tumehojiana, tukamwambia bwana, sasa tunahitaji basi msaada wa kutuletea walau huu marehemu mpaka kule kwetu Dodoma vijijini Haneti. Lakini baada ya kuja kumpata mheshimiwa diwani ilikuwa ni masaa tena mengine. Basi ikaonekana kwamba huu mwili uko hospitalini na kinachotakiwa ni ndugu wa familia au wa marehemu waweze kufika eneo la hospitali ya wilaya au ya mkoa wa Geita. Ilibidi hatuna jinsi, baada ya kuhojiana ukatuambia bwana sijui wako polisi mara sijui vipi, tulishindwa, ikabidi kwamba tuchukue maamuzi ya kuja katika eneo hili la mkoa wetu wa Geita. Tukaanzisha safari juzi ambayo ni kuamkia jana majira ya saa 8 ya usiku, tukapata hii gari aina ya Costa, ndipo tukaja taratibu mpaka tunafika hapa Geita jana majira ya saa 2 ya usiku. Kwenye malengo yetu tulikuwa ni tukadhani kwamba ni kufika tu na kuweza kuondoka, lakini bado ilishindikana kwa sababu tayari tukio hili limetokea liko mwachwari, na wakatuambia haya masuala yote itabidi mpite wapi polisi, na katika upasuaji imeshindikana kwa sababu ya ndugu wahusika hawakufika. Baada ya hapo ilibidi ile safari yetu imeahirishwa, ikabidi sasa tujipumzishe ili kwa sababu tuweze kufanya mchakato. Basi tulijaribu kukaa na majirani wema, tukaelekezana na hao walioshughulikia hao majirani wema, ndipo tulipobaini asubuhi ya leo wakatushauri kwamba itabidi muelekee polisi pale majira ya saa 2 kamili ya asubuhi. Tumelifanya hivyo, tumeenda pale kweli na majirani wema, tumeshughulikia hilo, tumefika mochwari, tumeshughulikia hilo na mpaka kupata mwili wa huyu ndugu yetu. Changamoto kwa kweli mimi nilikumbana nayo kwa siku ya leo au kuanzia jana. Sisi kwa sababu tunawasiliana na familia kule kwetu nyumbani, wanadai kwamba mengi ya nini, tunachohitaji sisi ni mwili wa ndugu yetu uweze kufika nyumbani.
Na tukajaribu kukaa na hawa watu jana, upande wa mume walikuwepo, tukawashirikisha kwa namna moja ama nyingine, jamani, kutufuatilia na hii gharama ya gari wanahitaji 1,500,000. Sasa tunafanyaje? Wakatuambia bana, hilo halina shida, na sisi tunaombeni kwa sababu ndugu yetu kafanya kitendo ambacho si kizuri na hayupo, na hata hapa pia vile vile wana muda mrefu hawajaonana. Basi wakatuambia bana, sasa mnaonaje tukachangia, lakini tunaombeni tuchangiane 100,000, yani kila mtu, kila mmoja wapo atoe 750,000 huku 750,000. Tukakubaliana. Na ndio mpaka hapa tumefikia hapa tamati.
Ndugu zanguni, hili ni tukio ambalo kwa muda wangu nilio madarakani ndio la kwanza mimi kuliona hili. Kwa hiyo ninaomba tujifunze kwa hili lililotokea hapa. Napenda niwasemee akina mama. Akina mama, najua mna moyo mgumu sana, lakini tufikie hatua na nyinyi msiwe watu wakuwa wapole mno mpaka kufikia hatua mtu analala hivi. Ndoa sio lazima. Ndoa ikileta shida ni vyema muachane kuliko mtu abaka amekufa mmoja mwingine anakimbia. Ni nafuu ndoa ife, lakini muwe salama. Watu wapo hapa ambao wameachika na wako wanaishi wanaendelea na maisha yao, lakini mambo kama haya kwangu napenda ni waasi. Ofisi yangu iko pale. Hili swala la hao wanandoa wawili lilikuwa limeshashughulikiwa likaisha, lakini matatizo yamekuja kutokana na ardhi hizi. Na mimi nasema akina mama, shirikisheni wame zenu. Mambo mengine msichukue maamuzi. Shida tunazo kweli akina mama, mmetelekezwa, tunajua mnatelekezwa kweli. Leteni taarifa ofisi ya mtaa, kama umetelekezwa twende ustawi wa jamii uchukue hatua, kwa sababu kituchukua maamuzi haya yaliyosababisha haya ni mambo ya ardhi. Napenda niseme hapa kwa leo, huyu bwana tarehe 18 alileta barua ofisini kwangu pale kwa ajili ya mgogoro wa ardhi ambao mama huyu aliuza bila kumshirikisha. Kwa maelezo yake huyu bwana aliyetenda hili tukio akasema, mimi sina shida na mke wangu, yameisha, ili mradi viwanja vyangu viwili vimebaki na napenda niweke nini? Niweke zuio. Mimi nikamwambia huwezi kuziweka zuio kwa maneno, naomba kaniandikie barua uniletee. Barua aliandika kaleta na yuko ofisini na nimeshaitoa kwenye vyombo vya sheria, akaandika mwenyewe akasaini, nikaipokea nikaifaili. Kwa hiyo ninawaomba, baada ya kuifaili, kumbe huyu bwana kiwanja hicho kilichouzwa hakikuwa hapa, kilikuwa Nyankumbu. Kwa hiyo tukio nikalindani swala hili nikalirudisha Nyankumbu kwa mwenyekiti wa Nyankumbu kule eneo lilipokuwa la kiwanja. Kwa hiyo tukawa tumemaliza hivyo, akasema mimi naenda polini kwenye shughuli zangu za maendeleo, akaenda kutafuta maisha. Kwa hiyo nimeshangaa na kuta tarehe 30 kuamkia 31 tukio hili linajitokeza. Msiwaamini wanaume na mwanaume simwamini mwanamke.
Wananzengo wa mkoani, ndugu na jamaa na marafiki wa huyu mama aliyekufa. Sisi kama viongozi tumepata masikitiko makubwa sana kwa sababu huyu mama amekatishwa maisha bila sababu ya msingi. Kuna vyombo vya sheria, hata kama una hasira, lakini kumkatisha maisha huyu mama kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wanaume wenzangu, ukipata tatizo na mke wako, kuna viongozi wa mtaa, kuna viongozi wa chama, kuna polisi. Usichukue hatua mkononi, yapelekeni huko yakasawazishwe vizuri. Baba hayupo, mama kafa, au watoto sasa wanafanyaje? Kwa hiyo inaleta uchungu sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kwa kweli niwaombe kabisa, tusikatishane maisha kiasi hichi. Kwa hiyo kikubwa tu tuendelee kumwombea huyu mama, lakini pia tuwaombee na watoto wake waliobaki. Mungu atawalinda na serikali naamini itawaangalia, kwa sababu hili swala lote liko kwa viongozi. Nishawasiliana na mkuu wa wilaya na vyombo vya usalama vinajua hili swala. Kwa hiyo naamini hatua stahiki kwa yule fanya kitendo hichi zitachukuliwa pale atakapopatikana.